2024, matangazo mbashara kutoka Azam Complex, bendera ya CAF ikiwa inapepea, Coastal Union wakipeperusha bendera ya Tanzania dhidi ya Bravos do Maquis kutoka Luena. Orapa United wako nyumbani Obedi Itani Chilume, Francis Town dhidi ya Bravos do Maquis kutoka Luena kule mashariki mwa Angola. Coastal Union ameanza na Ley Matampi ambaye hakuwepo katika mchezo uliopita, lakini Ernest Malonga aendelea kusalia akitokea upande Bravos, na ambavyo ameanza Afonso Pax, kocha huyu Domingos ameshacheza michuano hii ya kimataifa. Kandanda imeanza Azam Complex. Karibu sana katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika round ya awali mguu wa pili huu, mchezo wa marejeano. Mchezo wa kwanza ulichezwa kule Lubango, Angola, on aggregate 3-0. Hapa Coastal Union 0 Bravos 0. Kandanda imeanza. Shiga na mimina cross ndani kule, nachezwa mpira ule katika eneo la hatari, mwamuzi anaifunika penalty. Dakika ya 4 ya mchezo, Mangushi Coastal Union wanapata mkwaju wa penalty baada ya kunawiwa mpira ndani ya eneo la hatari na Samuel Bengu. Mpira ulipelekwa ndani ya box mule, akajaribu kuupiga mpira kwa kichwa ukagonga katika mkono wake wa kulia. Mambo yakaenda tofauti. Jean Mark Makwata anakataliwa ya pili. Oh! Wanakwenda kumpongeza golikipa Okemute Oda. Golikipa amekataa jaribio la penalty kutoka kwa Jean Mark Makwata. Imeshindikana bwana. Wanajilaumu wachezaji wa akiba wa Coastal Union. Kadi ya njano, kadi ya njano imekwenda kwa Messias Triple G. Alikuwa anakwenda lakini Messias Pires Neves akafanya madhambi ya makusudi, mwamuzi akaitoa kama advantage. Na mimino cross ndani huko katika nafasi, oh, unakula chuma na rejea ndani na umekwenda zake nje, wamenusurika Mangush. Ukala post aliudundisha chini Ley Matampi akanaangalia tu, alifikiri utadundia kwa nje, lakini mambo yakaenda tofauti. Francisco Makayabo anyosha mpira mrefu mbele kule, anakataa golikipa Jeremiah Ntambwe amemjaribu golikipa Okemute Oda, mpira wenye kasi na presha ya kutosha ambayo imempa shida golikipa Jeremiah Ntambwe. Apitisha mali katika nafasi, Rosa anajaribu kusogea tena katika nafasi, Rosa imekula chuma kwa mara ya pili, inaondoshwa, ukapita usawa wa Ley Ngumbi Matampi, lakini hakupata, ukagonga nguzo, ukarejea tena ndani. Francisco Rosa. Haya, anaondoka Joe Paciencia, Joe Paciencia, Joe Paciencia anapitisha mali katika nafasi, Meseta hatari langoni pale na kukamata Ley Matampi. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizwa na mwamuzi. Mchezo wa kombe la shirikisho Afrika, uwanja wa Azam Complex. Kandanda imeanza. Ni mchezo wa shirikisho Afrika mguu wa pili, mchezo wa marejeano katika raundi ya kwanza. Wanamaliza ngwe hii kipindi cha pili, lakini ni kipindi cha mwisho, kipindi cha nne katika michezo miwili ya aggregate ambayo ipo na faida kwa upande wa Bravos do Maquis. Miraj Hassan amenyosha mpira mrefu unakwenda nje nukta chache tu. Ni kama waliudharau hivi, ni kama haukufikiliwa. Alinyosha na mguu wake wa kushoto, naweza kusema kwamba ameingia na baraka. Wanakaa imara Bravos. Paciencia, Paciencia anakataa. Ley Matampi Ngumbi.
Amekataa bwana, ilipelekwa ya moto ile lengumi, Matampi akaruka nayo juu. Joe Paciencia imejazwa ndani kule na ucheza mpira katika nafasi, unaondoshwa. Bado Miraji Hassan, Bakari Msimu, Bakari Msimu cross yake na babatiza kwa Domingos Alexandre, naye amekuja kupokonywa mpira ule, unajazwa ndani kwa ukamata golikipa wa Kebutoda. Jaribu kusogea tena na mpira ule, Joe Paciencia ndani kule na imara katika nafasi, Mekabo anajilaumu Francisco Makayabo Francisco, lakini mambo yakaenda tofauti. Mashabiki hao wa Coastal Union kwa namba kubwa. Achia Semfuko, jaribio lake linakwenda nje. Jaribio zuri la Semfuko kutaka kujaribu nje ya 18, lakini anamfanya shabiki huyo wa Coastal Union awe na majonzi ya huzunike. Dakika zinazidi kukimbia, matumaini yanazidi kuwa madogo kwake. Anahangaika pale katika chuma. Forte Messias katika nafasi kaipeleka ndani kule, unaondoshwa mpira mbali na mwamuzi kutoka Cape Verde anazimaliza dakika 90 za mchezo huu, na hiyo ni rasmi kwamba Coastal Union wamemaliza mwendo katika michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika. Wao na Azam FC kutoka Tanzania wameshindwa kwenda hatua inayofuata. Ni Simba Sports Club pamoja na Young Africans ndio waliokwenda hatua inayofuata. Muda wote ulikuwa nami Gharib Mzinga Kilo Finest. Jioni njema.